Haleluya. Na sio rahisi Steni kuuawa. Steni akiuawa picha imefanya nini? Imekwisha picha. Sema amina. Steni hafi. Mbeba maono hafi. Haleluya. Mbeba maono Hebrews Camp ni nani? Fanya uwezavyo hafi. Atakimbiziwa popote. Atazungushiwa uzio wowote. Kwa nini? Ni mbeba maono. Sema mbeba maono. Na wewe kama ni mbeba maono kwenye eneo lolote, hufi kwa jina la Yesu. Utakufa, utaishi, na watu watasimulia matendo makuu ya Mungu. Inaweza ikaja dhoruba mpaka mnasema sasa anaenda, wakafa wengine wote, yeye akabaki. Huyo ndiye mbeba maono. Kikaona kamekufa kizembe kizembe, hakakuwa kabeba maono. Beba maono hafi kizembe, lakini sio sababu ya kutomuombea. Lazima abebwe, lazima aombewe. Na wewe ukikaa karibu na mbeba maono, lazima uwe imara, uwe strong, usije ukapigwa ukafa wewe. Hiyo ndio faida na hasara ya kukaa karibu na mbeba. Hiyo ndio faida na hasara ya kuzaliwa alipozaliwa mkombozi. Kuna faida na kuna hasara ya kuzaliwa eneo alilozaliwa mkombozi. Kuna faida na kuna hasara ya kuzaliwa wakati anazaliwa mkombozi. Mungu akinipa neema nitakufundisha hata faida na hasara za kuzaliwa mwezi wa 12. Sema kuna faida na kuna hasara ya kuzaliwa mwezi wa 12. Kuna faida, kuna hasara zake. Kuna hasara. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wale wanaoishi karibu karibu na kambi za jeshi, lazima na wewe uwe na tumafunzo kidogo, ingawa sio mwanajeshi. Ujue hata bomu likilipuka unafanya nini? Kwa nini umejenga karibu na kambi? Sema amina.
Amina.
Mungu akubariki kwa kuelewa ujumbe huu.